Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hata tufanye vipi wanadamu hatuwezi kujua siri katika ulimwengu wa roho jinsi zilivyo. Ulimwengu wa roho unatutanguliaga wanadamu hata miaka 100 mbele. Ulimwengu wa roho unakukimbia, yani unatangulia kabla yako. Na kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, ama kutoka kwenye ulimwengu wa mwili kwenda kwenye ulimwengu wa roho, kuna milango inayotumika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milango inayotumika kuweza kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Na milango mingi inayotumika ni milango yenye taratibu za kibinadamu kabisa. Lakini ni mpaka uwe unajua vitu vya kiroho ndio ujue kwamba huu ni mlango unaotumika. Nakumbuka kuna somo nilishawahi kufundisha milango ya kiroho, Kama mnakumbuka. Moja wapo nikasema ni zawadi, chakula, mtu. Si kama tunakumbuka. Kuna vitu vinavyofanyika duniani, lakini hivyo vitu kuna dalili zinaashiria ya vitu vya kiroho. Na iko kitu kinachofanyika, na maneno nimekumbuka, na maneno. Na vitu vinavyofanyika kwa wanaojua ulimwengu wa roho wanakuaga wanamaanisha, ila wewe ulimwengu wa mwili hauwezi ukajua. Ni mpaka uwe unaufahamu wa kitu cha kiroho. Vitu vya kiroho vikishafunguliwa mlango vimeingia. Na vinawezekana visiwe na madhara sasa hivi wala kesho, lakini vikaja kuwa na madhara miaka 20 mbele, miaka 30 mbele. Ni kwa sababu vinafanya katika muda na wakati vilivyokusudiwa. Ulimwengu wa roho unaweza ukakuwekea mauti sasa hivi, lakini sio kwamba hiyo mauti itatokea kesho. Inawezekana imekutarget utakapofika miaka 40 mauti iweze kupiga kelele kwenye maisha yako. Inawezekana ikakuwekea magonjwa leo, lakini haimaanishi leo utaanza kuumwa. Lakini wametarget akifika miaka 16 mbele, aina fulani ya magonjwa yataanza kujitokeza. Ukikaa katika ministry ya deliverance, ukiwa unawaombea watu na kuwafungua, ndipo utakapokutana na hizi kesi sana. Tatizo ambalo mtu analipitia sasa hivi halikuanza leo. Kuna muda lilianza na kuna milango ilifunguliwa. Na ubaya, ujue mlango huu kama funguo yake ina meno matatu, hata uje na meno manne haifungui mlango. Si kama naeleweka? Ni lazima upate ufunguo wenye unaoenda sawasawa na kitasa, ndio utakaoweza kufungua huu mlango. Sasa kwenye ulimwengu wa roho pia, kila jambo linalofanyika kuna funguo zake. Ndio maana nawaambiaga watu, kuokoka umehamishwa, lakini swala la kufunguliwa kila siku tunafunguliwa. Yaani kila siku kuna process ya kufunguliwa mtu. Mtu anayesema mimi sina tatizo nimeshafunguliwa, kakae mbinguni. Hapa duniani hufai. Hii dunia sio ya kwako. Yesu anasema duniani mnayo nini? Lakini jipeni moyo, maana nimefanya nini? Nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo dhiki zipo, ila tunatakiwa kuzishinda. Leo utashinda hii, kesho kuna hili utashinda, kesho kutwa kuna hili utashinda, mpaka tunapomaliza hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna vitu vilifanyika katika siku zetu ama siku za waliotutangulia. Ninataka unisikilize ili kwa mwingine uwe unajua nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 38 mstari wa 27 mpaka 30.
Mwanzo 38:27 mpaka 30.
Yes.
Neno la Mungu linasema, ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono Mzalisha akautwaa uzi mwekundu akamfunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Yeah.
Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Perezi. 30. Akatoka ndugu yake baadaye, ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wawili kwa majina wanaitwa Perez na mwingine anaitwa Zera. Hawa ni watoto wa mzee mmoja anaitwa nani? Yuda. Na Yuda alizaa na mkwe wake anaitwa nani? Tamara. Kuna mtu amesema Temari. Tamara, Tamari. Tamari? Yes. Na wakati huyu mama ni mjamzito, tumboni mwake kulikuwa kuna watoto wawili. Biblia inasema mstari wa 27, alikuwa ana mapacha katika tumbo lake. Na tunajuaga mapacha wanafataga damu, si ndio? Kwenye familia ambayo kuna mapacha, kuna uwezekano mkubwa hiyo familia ikapata nini? Mapacha. Lakini inawezekana mapacha wakavuka hata vizazi vitatu, wakaenda kutokea kizazi cha 4, cha 5 au cha 6. Si ndio? Ni kama magonjwa vile vile. Kuna magonjwa yanaweza katembea katika bloodline ya familia fulani yakavuka. Inawezekana wewe usiwe nayo ugonjwa, lakini akaja kuvuka kwa watoto wa 6 wa 7 wakawa nao. Lakini ukiangalia hayo magonjwa ni yale magonjwa ya kurithi. Lakini haimaanishi kurithi kwa hayo magonjwa ni lazima atokee kila kizazi. Ni kama watoto albino. Unaweza ukawa una zile chembechembe za albino, lakini haimaanishi kila atakayezaliwa atakuwa albino. Lakini sio kwamba haipo katika hiyo familia. Kuna mmoja inaweza ikatokea mbele. Ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinatembea katika damu. Kwa mzee Yuda, baba yake Yakobo, hakuna pacha aliyempata. Lakini Yakobo alikuwa na pacha wake. Alikuwa anaitwa nani? Esau. Na ilitokea kwa Isaka baba yao. Alipowazaa alimzaa Yakobo na Esau. Lakini haikumaanisha kwamba kwa sababu Yakobo amekosa watoto wake wasipate au watoto wake wote wapate mapacha. Biblia inasema katika watoto wote wa mzee Yakobo aliyekuwa na mapacha ni nani? Ni Yuda. Sasa wakati anazaliwa, wanazaliwa hawa watoto, kuna mambo yalitokea. Mstari wa 28 anasema hivi: ikawa alipokuwa akizaa nani? Tamara, mtoto mmoja akatoa mkono. Sio watoto wote wawili, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Biblia haimtaji mama yao, ila kuna mtu Biblia inaanza kumuongelea. Kuna mtu anaitwa mzalisha, kuna mtu anaitwa mkunga, kuna mtu anaitwa midwife. Biblia inaanza kumuongelea huyu mtu kwamba sio kila mtu atakuwa ana uwezo wa kumleta mtoto duniani, lakini kuna watu ambao wana training maalum ya kusababisha kitu kilichokuwa ndani yako kiweze kuja duniani.
Yeye hana ujauzito kama wewe, lakini ana nafasi kubwa sana ya kusababisha ujauzito wako ubadilike jina uitwe mtoto. Na pia ana nafasi kubwa ya kumzuia huyo mtoto asije duniani. Ukimuona ni mtu wa kawaida, lakini sio mtu wa kawaida. Biblia inasema huyu mzalisha akaona mkono wa mtoto wa kwanza umetoka, lakini mtoto havutwi. Nadhani mtoto akivutwa kuna shida, si ndio? Mtoto anatakiwa atoke. Wamama mtanisaidia basi. Wakati mke wangu anajifungua mimi sikuingia mule ndani, nilikaa nje. Niambia ingia, niambia mimi niacheni tu nipakate mtoto. Pengine daktari wewe malizana navyo. Lakini kuna baba ana ujasiri, si ndio? Biblia inasema wakunga ama mkunga alipouona mkono wa mtoto hakukiona kichwa. Mama nisaidieni. Mtoto akiwa anazaliwa kitu cha kwanza kinachotakiwa kutoka nini? Wengine miguu, wengine kichwa. Mikono hamnaga. Kawaida ni kichwa, eh? Mtoto akitanguliza miguu ni shida. Lakini Biblia inatuambia huyu mtoto hakutoa kichwa wala hakutoa nini? Miguu, alitoa mkono. Na kwa sababu mzalisha ana elimu ya uzazi, alijua kabisa mtoto hatoki. Alichokifanya, kwa sababu anajua kuna mapacha, amtambulishe kabisa yule alitoa mkono, ili wakitoka waweze kuwatofautisha. Biblia inasema hivi, akachukua uzi akamfunga aliyetoa mkono, nia baadaye waje kuwatofautisha kwamba ni nani. Kama atatoka aliyetoa mkono, watamjua huyu ndo Kulwa. Na mimi ndo Kulwa jamani. Na pacha yangu kule kule nyuma. Mimi sikutoa mkono jamani. Mimi nilitoa kichwa. Mnamwangalia? Mtamuona tu. Sasa sifanani naye, kwa hiyo inawezekana amekaa katikati yenu afu hamumjui. Biblia inasema yule mkunga akamfunga uzi. Angalia, kitu cha kwanza, anayemfunga uzi hana undugu, hana urafiki na mtoto, ila kwa sababu yuko getini kwenye tumbo la mama, anafanya vitu ambavyo sio mama amemwambia. Hakuna mtu aliyemwambia, sio mchungaji amemwambia, sio mtu yoyote amemwambia. Anafanya kwa sababu ya mapenzi yake, ili akitokea niweze kumtofautisha. Wakati huo nina hakika kabisa Tamari alikuwa katika hali mbaya, lakini vitu vinavyoendelea Tamari hapewi taarifa, wala mzee Yuda hayupo, wala hakuna mwingine. Aliyekuwepo katika lango ni mzalisha. Anaanza kufanya kitendo cha kwanza, kumfunga uzi katika mikono yake. Mnifuatishe vizuri. Andika jambo la kwanza, Zera alifungwa uzi wakati ametoa mkono. Baadaye mnikumbushe point. Akaendelea, alafu akasema huyu ametoka kwanza. Kuna maneno huyu mzalisha akamtamkia mtoto, akasema huyu ametoka kwanza. Maana yake anazuia kwa maneno mwingine asitoke kwanza. Anayatamka maneno kwa mtu aliyetoa mkono kwamba huyu ndo wa kwanza, ingawa hajakitoa kichwa, lakini kutoa mkono wake tumeshamtambulisha huyu ndiye mkubwa, huyu ndiye Kurwa. Angalia mstari unaofuata wa 29. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka. Aliporudisha mkono, swala kujiuliza, Wanaposema ndugu yake akatoka, walijuaje? Ni kwa sababu ya ishara ya uzi. Wakajua aliyetoka si aliyefungwa, au uzi umepotelea kwa mama. Wakamuona anatoka doto badala ya kulwa. Wakasema hivi, akasema. Sasa zamani nilikuwa najua aliyesema ni Peresi, kwamba mbona umepita kwa nguvu wewe? No, Zera. Nikawa najua Zera ndo amesema. Kumbe niliposoma kwenye version zingine ni mkunga ndiye akasema. Kwa hiyo hapa aliyesema huyu akasema ni mkunga. Sema, andika mkunga akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Kwa hiyo maneno ya pili, maneno ya kwanza ameyatamka mkunga. Aliyemfunga uzi ni mkunga. Alafu kuna maneno mkunga anakuja kuyaongea. Anasema hivi, mbona umepita kwa nguvu wewe? Alafu anasema hivi, mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa nani? Peresi. Mkunga hana undugu na Tamari. Mkunga hana undugu na Yuda. Lakini angalia maneno ambayo mkunga anayaongea kuhusu hao watoto. Anasema hivi, alipotoka Peresi akasema mambo ya nguvu na ya kuandame wewe. Hakumwambia mambo ya nguvu ya muandame Zera. Anasema mambo ya nguvu na ya kuandame Peresi, kwa sababu umepita kwa nini? Kwa nguvu kuliko ndugu yako. Wakati mkunga anaongea, alikuwa anaongea katika lugha ya kawaida kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho hayakuwa maneno ya kawaida. Mkunga, ninataka kuamini hata baada ya kumaliza kuongea vile, ungemuuliza dakika 5 mbele aliongea maneno gani asingekumbuka. Kwa sababu inawezekana kuna foleni ya watu wengine wa mama wanataka kufanya nini? Kujifungua. Inawezekana aliyaongea kwa sababu ya situation iliyokuwepo, lakini katika ulimwengu wa roho maneno aliyomuongelea Peresi ndio yalikuwepo kwenye maisha ya Peresi maisha yake yote, na maneno aliyomuongelea Zera ndiyo yaliyofanya kazi kwenye maisha yake yote Zera. Maana yake katika ulimwengu wa roho Mungu alimuandaa yule mkunga kwa ajili ya kutamka maneno ili kitu cha kiroho kiweze kufanyika katika ulimwengu wa damu na nyama. Sio kama naeleweka. Mkunga inawezekana kuanzia anasoma hakujua by the way kama atakuja kuwa mkunga. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alijua kuna miaka Tamari atapata ujauzito na nitaweka mapacha wawili ndani yake. Kuna mmoja ninamtaka mimi katika hao mapacha. Lakini mimi Mungu, ili vitu vitokee duniani ni lazima vitu vya kimwili vifanyike duniani ili vitu vya kiroho vitokee. Na katika kitu kimoja hapo kinachofungua ulimwengu wa roho ni maneno, matamshi. Kwa hiyo nimweke mtu katika lango la siku ya kuzaliwa. Hawa watoto watakapokuwa wanakuja duniani, huyu mtu atamke maneno akidhani anatamka yeye, lakini ni maneno yangu juu ya hao watoto. Kwa hiyo huyu mkunga ana maelekezo ya kiroho, lakini hajui kwamba anatekeleza jambo la kiroho katika ukoo wa Yuda. Ndivyo ambavyo ipo. Inawezekana siku ambayo wewe umezaliwa ama mwingine amezaliwa, kuna vitu vilivyofanyika vya kikawaida, lakini viliweza kuattract ulimwengu wa roho kuanza kufanya kazi na wewe. Wakati wanasema mambo ya nguvu na ya kuandame Peresi, kwa lugha nyingine mkunga anaongea maneno ambayo yeye hajatamka, lakini katika ulimwengu wa roho upo. Kama Peresi mambo ya nguvu yamfuate, manake mambo madhaifu, mambo mabaya yaambatane na Zera. Lakini wakati anaongea hivyo, Mungu wakati anaongea na mke wa Isaka anaitwa Rebeka, wakati ana watoto wawili ndani, yule mama kuna kipindi ukisoma Kwenye kitabu cha Mwanzo alifika muda mpaka ile mimba haitamani tena, kwa sababu watoto walikuwa wanafanya nini? Wanapigana ndani. Mungu akamwambia ndani yako kuna mataifa mawili, lakini taifa kubwa litamtumikia mdogo. Manake Esau atamtumikia nani? Yakobo. Kwa hiyo wakati wanazaliwa watoto, walizaliwa wote sawa sawa. Wao hawakuwa na complication kama ya Yuda. Lakini baba yao Yakobo wakati anazaliwa na Esau wakaenda duniani. Alafu Mungu akawabadilishia ili mkubwa, kama neno lilivyosema, kuna wakati wa baraka mkubwa akapinduliwa. Kwa kipindi hiki principle ya Mungu ni ile ile, mkubwa amtumikie mdogo. Lakini wakati huu Mungu hakutaka hilo neno litimie wakiwa wametoka. Anataka litimie siku wanayozaliwa. Kwa hiyo maana yake siku leo unazaliwa, Zera alikuwa anapoteza nafasi yake na Peresi alikuwa anaichukua nafasi ya Zera. Ukizaliwa utaitwa kurwa, utaitwa mkubwa, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni mdhaifu, wewe sio kurwa. Mdogo wako Doto ndiye kurwa. Ni kwa sababu gani? Kuna principle ya kiroho inafanya kazi katika ukoo wa Yakobo, ukoo wa Abraham. Mdogo atakuwa mkubwa na mkubwa atakuwa mdogo. Kwa hiyo Mungu hakutaka kusubiria kama kilichotokea kwa Yakobo na Esau. Mungu alikuwa anataka kukifanya siku inayozaliwa apindue matokeo. Kuna vitu ambavyo vinaharibika kwenye maisha yetu sasa hivi, lakini chanzo chake sio sasa hivi. Kuna kitu kilitokea. Kuna kitu kilitokea. Na kwa sababu haukujua mpaka sasa hivi, inawezekana matokeo yanayotokea mabaya au matokeo yanayotokea mazuri ni kwa sababu kuna jambo la kiroho lilifanyika katika siku ya kuzaliwa kwako. Nitakuonyesha mbele. Ukisoma kwenye Kutoka 1 mstari wa 15 na 16 na 17, Biblia inasema hivi: Farao akawaita wakunga wawili wa Kiebrania, mmoja akiwa anaitwa nani? Shifra, na mwingine anaitwa nani? Pua. Alafu akawaambia hivi, hakikisheni, sikiza haya maneno, hakikisheni mtoto yoyote wa kiume wa Kiebrania akizaliwa mnamuua. Wakati anaongea na Shifra na Pua, wanawake wa Kiebrania hawapo, ila yuko nao wangapi? Kwa hiyo wale wakunga wanaenda kuwazalisha wanawake wa Kiebrania, lakini kuna maelekezo nyuma inayowaambia ua hao watoto, ua destiny zao, ua career zao, ua biashara zao, ua ndoa zao, ua kazi zao, ua kila kitu, lakini usiwasubirie wakue. Wakamate wakati siku wanaozaliwa ndio tunatakiwa kuwaua. Sikiza, unaweza ukawa unaishi sasa hivi lakini tayari umeshakufa. Inawezekana uko sasa hivi lakini kazi yako ilishakufaga siku nyingi sana, ingawa unafanya katika kazi. Inawezekana unafanya biashara vizuri sana, wewe unaona unafanya vizuri sana, lakini katika ulimwengu wa roho hiyo biashara imeshakufa siku nyingi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, sehemu nyingine Mungu anasema hivi, wakati Farao anawafuata wana wa Misri, wana wa Israeli katika ile bahari ya Shamu, Mungu alichokifanya aliyachomoa yale magurudumu katika magari yao. Wao wanayaona kuna magurudumu, lakini katika ulimwengu wa roho magurudumu yamefanya nini? Yameondolewa. Kumbe unachokiona katika ulimwengu wa mwili sicho ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Inawezekana ukawa sasa hivi unajiona wewe ni manager, lakini katika ulimwengu wa roho wanakuona ni fukara. Mhubiri anasema kuna mambo akiangalia hayaelewi. Yaani hayaelewi. Mtumwa amepanda farasi, alafu nani yule? Wafalme wanatembea kwa miguu. Anasema ni jambo ambalo hata yeye halielewi. Aongee katika lugha ya kibinadamu, anaongea katika lugha ya kiroho. Wakati huo wafalme wamekaa kwenye farasi, lakini akiwaangalia hawawaoni kama wamekaa kwenye farasi. Anawaona wanatembea kwa nini? Kwa miguu. Kumbe ni swala la muda tu, mfalme kuna siku atatembea kwa miguu, alafu yule mtumwa atapanda farasi wa mfalme. Ni swala la muda, inawezekana lisitokee kesho, lisitokee kesho kutwa, lakini miaka 10 mfalme atatembea kwa miguu, kama neno ambalo alitamka alivyoliona.
Shifra na Pua wakati wanaenda kuwazalisha wale wa mama, Biblia inasema hivi, lakini mstari wa 16 na 17, hawa wazalisha walikuwa wana hofu ya Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanawaficha wale watoto wakati wanawazalisha. Maana yake kama walikuwa na hofu ya Mungu, Mungu aliwaandaa Shifra na Pua miaka mingi kwa sababu alikuwa anajua nini Farao anaenda kukifanya miaka 20 mbele. Nataka nikuonyeshe ulimwengu wa roho ulivyokuwa na trick. Manake Farao anaandaliwa kuwa mfalme, lakini tayari kuna wazo la adui la kuua watoto wa Kiebrania miaka 30 mbele. Mungu wakati anasoma mind ya Farao, the same Mungu anamuandaa Shifra na Pua wenye hofu yake. Kwamba Shifra na Pua kuna muda watakuja kufanya kazi katika nyumba ya mfalme na kazi yao itakuwa kuzalisha. Lakini ukimwambia Shifra na Pua miaka 30 nyuma kwamba ni Mungu kakupa ile wazo ili uje kutekeleza assignment yake, Shifra angekataa. Kwa sababu inawezekana kipindi hicho Shifra ni mvuta bangi. Inawezekana kipindi hicho Shifra ni mlevi. Kumbe Mungu kuna assignment ya miaka 30 anaanza kumwandaa Shifra. Ghafla Shifra anaacha kunywa pombe. Ghafla Shifra anapenda kurudi shule. Na akirudi shule hataki kazi nyingine, hataki kusoma kitu kingine, anataka kusomea ukunga. Yeye ukimwambia kwa nini unasomea ukunga, anaweza kuambia ninapenda, ni hobby. Lakini Mungu anamwonyesha kuna ofisi fulani unatakiwa kukaa kwa sababu kuna kitu changu miaka 30 nataka nikipitishe kupitia wewe. Alafu Shifra anashangaa baada ya muda anaanza kumpenda Mungu. Watu wanasema huyu naye ameokoka. Huyu naye ananena kwa lugha, huyu naye anaomba. Sio swala la kuomba, hata yeye hajui kwa sababu gani anaacha zile tabia zingine. Lakini Mungu amemwandaa kwa sababu kuna assignment ya kwenda kufanya mbeleni. Siku moja nikwambie, hata wewe kuwepo hapa, hata wewe kuokoka, mimi nataka nikwambie sio wewe. Mungu amekuchagua kwa sababu kuna assignment mbele. Kuna kina Musa wanataka kuokolewa. Kuna watoto wa Kiebrania wanatakiwa kuokolewa. Na Mungu amekuandaa wewe kama Shifra na Pua kwa kizazi kijacho. Maana yake kuna kina Shifra na Pua wanaoisikiliza sauti ya Farao, ambao kazi yao wao ni assignment moja tu, kuua kila ambacho mtoto wa Ibrania anakizalisha, kuua kila kitu ambacho mlokole anakitoa, kuua biashara za walokole, kuua kazi za walokole, kuua afya za walokole, chochote ambacho ni cha uzao wa Kiebrania, Shifra na Pua wa Farao kazi yake ni kukiua. Nasikiza, hawaui ukiwa mkubwa, wanaua siku unayozaa. Siku ambayo unasema ninaanza biashara fulani, siku unayozaa hiyo biashara, tayari katika ulimwengu wa roho kuna kitu ameshakiweka wewe kuweza kufa. Kuna matendo ya kidhaifu yameshaachiliwa kwako kwa maneno. Hawakusubiri ukiwa unatafuta mtaji, hawakusubiri ukiwa umetafuta mkopo, hawakusubiri ukiwa umechumbiwa, hawakusubiri ukiwa umetolewa posa. Wanakusubiria siku na hiyo ndoa inapozaliwa, kuna uharibifu unaingia, kuna mauti inaingia. Ni kwa sababu tu wewe ni mtoto wa Kiebrania, unatafutwa kuuawa. Biblia inasema hivi, siku atakayozaliwa. Yaani Farao hana shida na wamama kupata ujauzito, hana shida ya wababa kutafuta watoto, waacheni wapate ujauzito, lakini katika siku yao ya kuzaliwa kuna uharibifu tunataka kufanya. Sikilizeni Shifra na Pua, nitawapeni zawadi kubwa sana, nitawapeni mali nyingi sana, nitawapeni vitu vya thamani sana, mkiweza kuua ndoto ya huyu mlokole. Sikiza, huyu atakuja kuwa mkuu baadaye. Ninachokitaka sasa hivi, weka mauti siku anayozaliwa. Maneno ya mkute ya mauti, akiwa anakuwa anaendeshwa na yale maneno yaliyoachiliwa, sio neno ambalo atalikuta yeye atakalolisema. Neno ambalo nyinyi mtaliachia, nyinyi wazalisha leo, ndilo neno ambalo litamuongoza katika maisha yake. Sikiza, maneno katika ulimwengu wa roho, ninarudia tena, hayafi. Maneno yanaishi. Yatakuwa hayana nguvu siku mtu aliyekusudiwa akiuacha huu mwili wa damu na nyama. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yanatembea na wewe. Kama ni maneno ya baraka, siku uliozaliwa hayo maneno yanaenda nawe mpaka leo. Kuna watu mnapata favor hapa sio kwa sababu ya nguvu zenu, ni kwa sababu kuna maneno yalitamkwa kipindi unakuja duniani. Huyu atakuwa mkubwa, huyu atakuwa rais wa nchi, huyu ataikomboa hii familia, huyu mtoto ni mzuri. Biblia inasema mama yake Musa alipomuona Musa ni mzuri akafanya nini? Akamficha.
Mama akaanza kuongea maneno mazuri, huyu mtoto ni mzuri, huyu mtoto atakuja kuwa kiongozi, huyu mtoto atatukomboa sisi. Ni maneno ambayo alikuwa anayaongea mama kama mama, lakini kuna poto katika ulimwengu wa roho lilikuwa linafunguka kwa sababu ya yale maneno. Sikiza, kuwa makini na kitu kinachozaliwa au unachokizaa siku ya kwanza. Kama unafungua biashara usiseme hivi, hii biashara itanipa hasara. Hilo neno siku unayofungua biashara ndio neno ulioliweka duniani. Kwa hiyo umeitamkia mauti biashara yako siku uliyokuwa unazaa biashara yako. Sikiza, hata kama unaanza kwa mtaji mdogo usiokuwa na maana, tamkia vitu vizuri biashara yako. Sema biashara yangu itafungua supermarket, biashara yangu itakwenda Afrika, biashara yangu itakwenda duniani, biashara yangu itapaa, nitapata wawekezaji. Hata kama mtaji unaowekeza hauna maana kwenye macho yako, tamka positive. Kwa sababu tunauaga sisi wenyewe siku tunayozaa vitu vyetu. Ukikutana na wewe kaka, sema huyu nani alipua nini? Mtoto wangu atazaliwa na pua kubwa. Kweli mtoto akizaliwa na pua kubwa, mtoto wa kike lakini anafanana na babake huyu. Sikiza, kweli atafanana huyo baba. Tamka positive. Mnacheka. Tamka kitu chema. Chochote unachokizaa, kwa sababu sizungumzii tu kuzaa watoto. Chochote unachokizaa dunia hii, siku unayokizaa, hakikisha unatamka positive. Kuna wadada ni wajanja sana. Akikutana tu na wewe mkaka anasema huyu ni mume wangu. Hata hajaveshwa pete, hajaambiwa chochote, anaanza kutamka maneno. Yale maneno yanaenda kukaa, yanamsubiria kaka atamke neno. Yataanza kumpelekesha yule kaka, sio kwa sababu kaka amependa, ni kwa sababu kuna maneno mama ametamka kwamba wewe utakuwa mume wangu. Am I speaking to my daughters here? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanatuwai kwa maneno. Yale maneno yanakaa malangoni kutusubiria. Kama unazaa mtoto tayari kuna maneno watu wametamka. Kuna mtu akija akashika mimba yako tu anaanza kuitamkia maneno bila wewe kusikia. Kuna mwingine akikuona tu ni mjamzito anaanza kutamka maneno. Mtoto wake atakuwa mjinga mjinga tu kama yeye. Sikiza, hayo maneno usipojua principle ya ulimwengu wa roho yatafanya kazi kwake. Kwa sababu inawezekana ni mzalisha wa kifarao aliambiwa nenda kaue huyu mtoto. Wewe nawe hakikisha ni mzalisha wa Kiebrania unasababisha mtoto aweze kuishi. Zera ataanza kuwa mlevi ghafla. Zera ataanza kuwa mwizi ghafla. Zera ataanza kuwa na tabia za ajabu ajabu ghafla. Yuda akimwangalia anambia, wewe Zera ndio kulwa, lakini mbona mpaka leo maisha yako hayaeleweki? Anaweza akajaribu kumchapa, lakini haisaidii kumchapa Zera, kwa sababu swala la Zera sio la kimwili, swala la Zera ni la kiroho katika siku yake aliyozaliwa. Kufungwa kwa uzi unawezekana ukauona ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna maana kubwa sana. Kuna vitu vya Zera vimezuiliwa katika ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu mdogo anatakiwa kumtawala mkubwa. Manake spidi ya Zera haitakuwa sawa sawa na spidi ya Peresi. Sio kwa sababu Peresi ana akili kuliko Zera. Inawezekana Zera anamfundisha Peresi, lakini kwenye mtihani Zera amesahau vyote, Peresi amepita. Inawezekana Zera akachelewa kuoa, lakini Peresi akawahi kuoa. Watoto wa Peresi watakuwa wana maana kubwa sana, lakini watoto wa Zera watakuwa ni watoto wa kuleta aibu kwenye familia. Swala halikuwa katika kukua kwao, swala lilikuwa katika kuzaliwa kwao. Kuna mmoja alipewa nafasi na kuna mwingine aliondolewa kwenye nafasi. Wakati Zera anavishwa kamba, sikiza, kuna kesi nakutana nazo hapa. Jamani, hivi vitovu kweni navyo makini. Jamani, kuna kesi ya vitovu vya kutisha. Na sijui kwa nini watu wanavitakaga vitovu. Wanajua wakikamata kitovu chako wamekamata maisha yako. Nina kesi za kutosha za, na unaomba, yani unaomba mpaka unaomba na unaomba tena. Wameng'ang'ania kitovu. Wameng'ang'ania nywele. Wameng'ang'ania kucha. Wanataka vitu vya kwanza vya mtoto alipokuja duniani, alipotolewa katika ulimwengu wa roho. Alikuja na nini? Haujaja na dhahabu.
Ulikuja na nywele. Sio nywele za kawaida. Unajua tukijiangalia binadamu tunajionaga ni watu wa kawaida, eh? Sasa wewe ni roho. Ukitaka kujua ni roho, angalia mtoto anavyotengenezwa. Mtoto atengenezwa na huu mwili. Ni chembe chembe tu za, yani ni maji maji tu anamtengeneza mtoto. Unajiuliza anakuwaje na mwili sasa? Ni principles za kiroho. Kwa hiyo hutokei katika mazingira ya kawaida. That's why wanakuwahi kabla hujafungua hilo lango na kuanza kuishi hapa duniani. Kwa kuna kitu kimesha kutangulia mbele. Narudia, usikubali nywele zako zipelekwe sehemu na mtu usimjua. Usikubali kucha za watoto wako zipelekwe sehemu. Hata kama ni mkwe wako anazitaka, mwambie za nini? Ni bora ugombane na mkwe, lakini umemwokoa mtoto wako. Sio kama naeleweka. Ni bora ugombane na mama mkwe umekataa kitovu kumpa, lakini unajua kabisa nimekilinda, kama kukichoma kukifukia nimekifukia mimi na huko nakitamkia maneno. Kinapokwenda hujui kinaenda kufanya nini. Mkunga akamfunga Zera afu akamwacha. Kwenye ulimwengu wa roho kina maana kubwa sana. Nitakuonyesha maisha ya Zera yalivyokuwa. Matamshi aliyotamkia mkunga yalikuwa na maana kubwa sana kwenye maisha ya Zera. Zera akazaa wana, wana wakazaa wana. Akafika Zera kwa mjukuu wake mmoja anaitwa Akani. Sema Akani. Sema Akani. Akani ni mjukuu wa Zera. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Joshua, nitakusomea. Walipoingia katika mji wa Yeriko, Joshua akawaapiza wote kwamba huu mji ni mji ambao tunautoa kuwa wakfu kama sadaka kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote asichukue chochote kwa sababu ni wakfu kwa ajili ya Bwana. Bwana ametupa nchi, lakini hii ni kuwa kama sadaka yetu, malimbuko yetu. Kwa hiyo vyote ambavyo vitakuwepo katika huu mji tutauchoma na kuteketeza. Akani ameyasikia maneno ya Joshua. Biblia inasema Akani akaliona joho, vazi, akalichukua. Akaona kabali la dhahabu akachukua. Akaona silver akachukua. Akani akaenda kuvificha chini. Sikiza, kuna neno linamwambia usichukue, kwa sababu Mungu atatukasirikia. Mungu atakuwa na hasira na sisi. Kwa hiyo asitokee mtu akachukua chochote, kwa sababu Mungu atakuwa kinyume chetu. Sikiza, neno lililoachiliwa lilipoona kwamba hawa jamaa nguvu yao ipo katika kumtii Mungu wao, wakamtafuta mtu mwenye asili ya maneno ya kwamba utakuwa mwizi, utakuwa kibaka, utakuwa jangili. Adui akautumia mlango ambao sio wa kwake, ni wa babu na babu na babu, kwa sababu mambo madhaifu yalikuwa yanamtafuta baba yake. Ngoja nitakuonyesha, kasome kitabu cha Yohana. Biblia inasema hivi, naye shetani akamwingia Yuda. Yuda akajawa na ushawishi, akataka kumuuza Yesu. Lakini ukisoma tena Yohana anasema hivi, ni kwa sababu Yuda alikuwa na tabia ya wizi. Kwa hiyo tamaa, Yuda, kuna sehemu Yesu anasema yale mafuta, unajua yale mafuta eh? Yuda akasema ni bora tungeuza tukawapa maskini. Afu Biblia inasema hivi, sio kwa sababu anawapenda maskini, ni kwa sababu alikuwa mwizi. Na ndiye alikuwa anabeba mkoba wa Yesu. Kwa hiyo wakati shetani anataka kumsalia kunini kumuua Yesu, mlango uliotumika ni katika tabia ambazo Yuda alikuwa nazo. Kwa hiyo wakamtafuta mwizi mwenye tamaa ya pesa, wakaweka tamaa ya pesa ndani yake. Yeye anadhani ni yeye, lakini kuna tamaa adui, kuna mlango wako ulikuwa wazi. Huyu ni nyinyi walokole, unajua walokole hivi, ukiokoka mambo yote yameisha. Sikiza, Yuda alikuwa ameokoka. Yuda alikuwa anakemea mapepo, anawafungua watu. Kuna kipindi aliwatuma wawili wawili, mnakumbuka? Wakaenda kwenye vijiji, wakaombea, wakafungua, na Yuda alikuwepo ndani yao. Yuda naye aliombea, alifungua, aliwajaza watu, kila kitu alikifanya kama watumishi. Lakini Biblia inasema hivi, lakini alikuwa hakudili na tabia yake. Na kwa sababu hakudili na tabia yake, wakati Yesu anatafutwa kusalitiwa, anatafutwa kuuawa, adui alipokuja akafanya scanning, alimwona Yuda ni mwizi bado. Ana tabia ya asili na mtafuta. Sikiza, wakati adui anataka kuwasababisha Israeli wapigwe, Hawakwenda kwa mwingine, walifanya scanning, wakamuona Zera ndani ya mtu anaitwa Akani. Wakamwangalia Akani ana tabia gani. Sasa hivi Akani sio mwizi, lakini babu yake alikuwa na tabia ya wizi, alikuwa na tabia ya uongo. Ilitokea wapi? Ilitokea siku aliyokuwa anazaliwa, aliambiwa mambo madhaifu yatakwenda na wewe, lakini ya nguvu yataenda na huyu. Mambo madhaifu ni yapi? Mojawapo, utakuwa mwizi, utakuwa mtu wa aibu, utakuwa mtu wa hasara, utakuwa mtu usiyesikia. Biblia inasema hivi, Akani akavificha vile vitu. Wameipiga Yeriko, imeanguka yote. Mji uliokuwa unafuata unaitwa Ai. Walipoenda kwa Ai, Ai na watu wachache. Hata Joshua akamwambia tusiende watu wote, akatuma watu 3,000 tu. Akasema nendeni. Watu wa Ai wakawapiga Israeli hadi Israeli wakakimbia. Joshua akaja akararua mavazi yake, akasema imekuwaje? Mbona hili ni taifa dogo kuliko Yeriko? Kwa nini tumepigwa kiasi hiki? Akarudi kwa Mungu kumwomba. Mungu akamwambia kuna kitu kilicholaaniwa katikati yenu. Alipofanya scanning, ngoma ikamwangukia Akani. Akani akashikwa yeye na familia yake na watu wake na vitu vyake vyote vikateketezwa, akafa. Ni rahisi ukamlaumu Akani, lakini hata yeye Akani ukimwambia kwa nini uliiba, hana jibu. Lakini jibu, babu wa babu yake anaitwa Zera, alitamkiwa maneno siku alikuwa anazaliwa. Sio kama naeleweka. Na ukifuata hata Akani hakujuaga kwamba kuna maneno baba yangu Zera alitamkiwa, sio na mama yake, na mtu baki mkuga. Kuna vitu vilifungwa kwake hata yeye hakujua kama kuna mtu anatakiwa kumkomboa. Nimesema hivi, ili uweze kupita katika huu mlango lazima uwe na ufunguo wa huu mlango. Kuna vitu ili ufunguliwe ni lazima ujue hiki ninachokufundisha. Otherwise utakemea vingine afu hili litakaa kwako. Ndio maana kesho tukija katika kuomba siku yetu, kukomboa siku yetu, omba kama hujawahi kuomba. Tufute maneno yote, tufute vyote vilivyofanyika, kwa sababu tunajua tunakomboa kitu cha thamani kwenye maisha yetu. Joshua baada ya kumuua Akani waliipiga Ai kama wanapiga, unajua Ai ukiligonga kudu na konzi linapasuka. Ni kwa sababu walienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini huyu mtu jambo lake alikuwa la kawaida. Kuna watu hata uwasomeshe vipi hawataki shule. Kuna watu hata walipie ada uwapeleke shule kiasi gani wanafeli. Na wengine unalipa ada kila kitu afu anakimbia shule. Sikiza, mambo mengine sio ya kimwili. Kuna kitu cha kiroho kikifuatilia. Na hawa jamani wajanja, siku aliozaliwa nini kilifanyika? Sasa na sisi ambao baba na mama mnakaa mbalimbali, baba huko huku, mama yuko Burundi, mtoto anazaliwa hata hujui. Mtoto anakuja na miaka 5 6. Wakati anazaliwa hujatamka maneno kulinda lango lake. Nani alikuwepo? Nani alitamka? Vitu gani vilifanyika? Ninazungumzia uzao wa binadamu, lakini kuna uzao wa vitu vingine. Weka vitu vyako. Weka kazi yako, weka vitu vyako. Ulimwengu wa roho una akili sana. Wakati Zera anaharibikiwa kwa watoto wake, twende upande wa Peresi. Fungua kitabu cha Ruth. Ruthi, ni Ruthi 4 mstari wa 12, nisomee. Moshe Mike.
Ruth 4:12. Nyumba yako na ifanane na nyumba yake Peresi, ambaye kwamba Tamari alizaliwa Yuda, kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. Basi Boazi akamtoa Ruthu, naye akawa Mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume.
Sikiliza, tukija kwa upande wa Peresi, angalia. Biblia inasema hivi, nyumba yako na ifanane na nyumba ya Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda. Sikiza, wakati Boaz anataka kumwoa Ruth, na Ruth ni mke wa Kimoabu. Si mnajua alikuja na Naomi eh? Wakati watoto wake na mume wake wamekufa, akarudi na Ruth katika nchi ya Israeli. Boaz akamwona Ruth akampenda, akataka kumwoa. Wazee waliokuwa kwenye kile kikao, angalia maneno wanayoongea. Wanasema na nyumba yako iwe na nini? Ifanane na nyumba yake Peresi. Kwa nini hawahitaji nyumba yake Zera? Minzi Zera kuna matokeo aliyokuwa nayo ambayo hakuna mtu anayetaka kufanana na Zera. Kuna uharibifu Zera anatembea nao. Ukimwambia mtu ufanane na Zera, kila mtu hataki. Na wazee wanajua tunapotamka haya maneno, haya maneno yanaenda kufanya kazi. Kwa hiyo tukimfananisha na Zera, kuna roho kupitia maneno yatamvaa Boaz, alafu nyumba yake itaanza kwenda sawa sawa na Zera. Hawataki kumtaja Zera popote, kwa sababu Boaz anaenda kuzaa ndoa, hazai mtoto. Boaz anaenda kuoa. Kwa hiyo kitu kinachoenda kuzaliwa kwa Boaz, waliosimama mlangoni ni wazee. Alafu angalia maneno wanayotamka. Wakati unaenda kumuoa, wakati unazaa hii ndoa ya wewe na Ruthi, angalia tunaifananisha nyumba yako iwe sawasawa na nyumba ya Peresi. Manake matendo makuu aliyotembea nayo Peresi yatembee pamoja na wewe. Nini unatamka? Siku ya kwanza umepata barua ya ajira katika hiyo ofisi. Siku ya kwanza ulipopata barua ya promotion, ulisema na kazi hii ifanikiwe na mimi kama ambavyo imefanikiwa kwa Bill Clinton, ikanipa heshima kama ilivyompa heshima fulani. Ama ukiingia sema mateso yameanza sasa, nitakuwa naamka saa 9 usiku kujiandaa kuja, nakaa wapi? Mabwepande mpaka posta. Mwe! Sikiza, unachokitamka kinaandikwa. Hii ardhi, Mungu anaongea na mtu mmoja anaitwa Konia. Biblia inasema ardhi, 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 sikia, andika maneno ya mtu huyu kwamba hatokuwa na uzao wala hakuna mtoto atakayekaa katika kiti cha kifalme, hatofanikiwa maisha yake yote. Mungu aongee na Konia, Mungu anaongea na ardhi. Chochote unachokitamka, ardhi ina masikio na ina macho, inakuandikia habari zako. Ukitamka chochote katika siku ya kitu unachokizaa, jua kabisa hiko kitu usipokivunja na kufuta katika ulimwengu wa roho kwa principle, hakiondokagi. Ujue damu ya Yesu inatumika kila sehemu. Ni wewe kuitamkia wapi umeitamkia. Sasa wewe usiseme umeokoka siku ya kwanza tu na damu ya Yesu peke yake. Umeokoka wewe, kuna vitu vyako hujavikomboa. Komboa kwa kuvitamka. Na uwezi ukajua kama una maarifa. Ndio principle ya ulimwengu wa roho. Lazima uwe na maarifa. Utakapoipeleka damu ya Yesu, unajua naipeleka purposely kwenye lango langu la kuzaliwa. Sijui nini kilitamkwa. Leo naachilia damu ya Yesu. Unafuta. Biblia inasema hivi, wakasema na nyumba yako iwe kama nyumba ya Peresi. Afu anaendelea anasema hivi, kwa wazao atakaokupa Bwana kwa mwanamke huyu, kwa Ruthi, yeyote atakayezaliwa, nifuatilie, yeyote atakayezaliwa na Ruthi, ingawa ni mke wa Kimoabu, ingawa ni mke ambaye asili ya kwao sio asili nzuri. Si mnajua Moabu asili yake ni katika watoto nadhani wale waliolala na baba yao, Mmoja akazaliwa akaitwa Moabu, Kwa Lutu, wale wadada wawili watoto wake wakamnywesha baba yao, si walimnywesha? Nadhani mtoto mmoja ndo alizaa akaitwa nani? Moabu. Hawa watoto ni katika ukoo wa laana, na Waisraeli waliambiwa hawa wasiingie katika kusanyiko. Lakini angalia wazee wanamtamkia mtu aliyelaaniwa, mtu wa taifa lingine, mtu wa miungu mingine, anabadilishiwa nafasi. Siku anaingia katika ndoa na mtu wa Kiisraeli, kuna maneno ya kumbadilishia nafasi anatamkwa, na uzao wake, na uzao wake, na uzao wake uwe na nguvu, uzao wake ufanikiwe huyu mwanamke. Sasa yeyote atakayezaliwa na Ruti, hatorithi laana za kina Ruti za Kimoabu, atatembea katika baraka za Peresi, mtu ambaye alibarikiwa siku moja aliyozaliwa, na sio na mamake wala babake, na mkunga ambaye hawajui. Baraka aliachilia mkunga mpaka vitukuu wanafaidi hizo baraka. Hey, baraka zote ambazo babu yako alitamkiwa, bibi yako alitamkiwa, zikatembee pamoja na wewe. Kuna maneno babu yako, baba yako wakati anazaliwa, kuna maneno aliambiwa. Hayo maneno ya kuwapi yaweze kufanya kazi na wewe. Unajua tunafundishwaga laana tu ndio zinafanya kazi kwetu. Hata baraka pia zinafanyaga kazi kwetu. Mimi natembea katika baraka za mzee Kiogo. Ninatembea katika baraka za mzee Benjamin. Lakini sitatembea katika laana za kwao. Alipozaliwa wakati Ruth ameshika mimba, alimzaa mtoto wa kwanza anaitwa Obadia, Obed. Obed akamzaa mwana anaitwa Yese. Yese akazaa wana wengi. Mtoto wake wa mwisho anaitwa Daudi. Sikiliza hiyo. Alianza Boaz akamuoa Ruti, Ruti akazaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Alafu katika shina la Daudi ndipo Yesu alipozaliwa. Sio katika shina la Zera. Katika shina la Peresi, Obedi, Yese, Daudi, Yesu akazaliwa. Katika mlango ambao mzalisha alitamka maneno, mambo ya nguvu ya kufuata. Yesu, Mungu alipotaka kumleta mwanae, aliangalia maneno miaka na miaka ambayo alitamka mkunga. Kama Mungu anaweza kumpitishia Yesu kwa maneno ya mkunga, adui naye anaweza kupitia uharibifu kwa maneno ya mkunga. Na hayo maneno nilisema hayafutiki. Yanaangalia nani yupo katika hiyo line, yanamfuatilia. Mambo ya nguvu. Daudi anashangaa, anachunga kondoo, anachunga mifugo, hakutafuta ufalme. Ufalme unamtafuta Daudi. Hakuyatafuta mafuta, mafuta yanamtafuta Daudi. Yanamtafutaje? Ana baraka anazotembea nazo. Baraka ya kwanza ni ya babu wa babu yake anaitwa Yakobo, kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Katika listi ya mzee Yese, Daudi ndiye alikuwa mtoto wa mwisho, alikuwa mdogo. Manake maneno yaliyotamkwa wakati Rebeka anazaa watoto yanamfuata Daudi. Unaweza kujiuliza kwa nini kaka zake walikuwa ni wahodari afu hawajachaguliwa? Ni kwa sababu ni wakubwa. Neno la Mungu halijipingi. Neno la Mungu linamtafuta aliye mdogo. Lilitamkwa wapi? Kipindi anazaliwa, babu yake Yakobo, Mungu aliongea na Rebeka. Akamwambia mataifa mawili yako ndani yako, lakini mkubwa atamtumikia mdogo. Mdogo atakuwa na nguvu kuliko mkubwa. Linapokuja swala la Sauli amekorofishana na Mungu, Mungu anamtafuta mfalme wa kumuondoa Sauli. Anatafutwa mtu ambaye anatembea katika neno lililoachiliwa siku aliyokuwa anazaliwa, babu wa babu yake. Ukimwangalia kutoka Abrahamu mpaka Daudi, nadhani vizazi 14 vilipita. Nenda kafanya research yako. Vizazi 14, bado neno la baraka ya mdogo awe na nguvu kuliko mkubwa linafanya kazi. Wewe ni kizazi cha ngapi? Maanake kama kuna neno la laana na lenyewe linapiga kelele na kufuatilia. Kizazi cha 14. Wewe 14 hata hujui uko wapi. Unajua kizazi cha 14 inawezekana sisi wote hapa ni ndugu. I'm telling you. Si zinatokaga hivi. Yaani wewe ukioa unatengeneza tree. Tree inazidi kutanuka. Lakini tukirudi kwenye asili utashangaa wote mnarudi kwenye asili moja. Israeli wote wakirudi Wanarudi kwenye shina la nani? La Yakobo. Afu Yakobo naye akirudi kwa Esau, Esau Isaka. Isaka na Ishmaeli wakirudi wanarudi kwa Abraham. Na Abraham ukifuatilia juu unamkuta Nuhu. Ukifuatilia unamkuta Adam. Kwa sisi wote hapa ni ndugu. Kwa sababu shina letu ni moja kwa mtu aliyekuja duniani. Nani alitamkiwa nini? Uzao wa 14 unamkuta Daudi. Daudi anatembea na baraka za Yakobo. Alafu bado baba yake, kwa sababu Daudi ni ukoo wa Yuda. Daudi anatokea kwa Peresi, hatokei kwa Zera. Bado baba wa baba yake tena kuna baraka anatamkiwa. Hey, mambo ya nguvu yatakufuata. Ufalme utakufuata. Hautautafuta. Ufalme utakutafuta. Mzee Samuel anakuja na mafuta. Sauli aliyafuata mafuta yalipo kwa mzee Samuel. Lakini kwa Daudi, mzee Samuel anamtafuta Daudi. Sio kwa sababu anapenda. Kuna neno la mzee Peresi aliambiwa wakati anazaliwa, mambo ya nguvu na ya kufuate. Ay. Ninataka nikwambie baada ya kesho, hey, baada ya kesho vilivyokusudiwa vitakutafuta. Vilivyokusudiwa vitakutafuta. Hautasubiri, vyenyewe vitaharakisha. Hautavikimbiza, vyenyewe vitakukimbiza. Kwa sababu kama sisi ni ukoo kwa imani, kwa imani tumetokea kwa Yesu. Na Yesu ni Yuda, na Yuda ni Peresi. Mambo ya nguvu yanatufaa katika maisha yetu. Tutaenda kwa namna ambayo hatujawahi kwenda. Tutakimbia kwa namna ambayo hatujawahi kukimbia. Tutapaa kwa namna ambayo hatujawahi kupaa. Tutaenda kwa namna ambayo hatujawahi kwenda, kwa sababu mambo ya nguvu ni sehemu ya maisha yetu. Kuna muda unasoma Biblia mpaka unasikia raha. Unajiona, ho, na mimi kumbe kwa imani nimezaliwa humu ndani. Kumbe kwa imani kama tunamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kama ni baba yetu, kwa imani tumerithi hizi baraka. Tutatembea katika nguvu. Hatutatembea kama wadhaifu. Yawezekana mwaka jana ulitembea kidhaifu kwa sababu haukuwa unaijua hii siri, lakini mwaka huu utatembea kwa nguvu. Mwaka huu utavimiliki kwa nguvu. Mwaka huu utavipata kwa nguvu. Mwaka huu utapiga hatua kwa nguvu, kwa sababu wewe ni ukoo wa Peresi. Baada ya Akani hakunaga mwenye historia nzuri wa Zera aliyetamkwa kwenye Biblia akawa vizuri. Zera historia yake ikaenda vibaya, ila Peresi historia yake ikaenda vizuri. Sikiza, Luti alikuwa Moabu, lakini alikutana na mtu mwenye baraka za Peresi, asili yake ikabadilishwa. Sikiliza, inawezekana wewe asili ni Moabu, asili ya huko kwenu kuna mizimu, asili ya huko kwenu kuna vitu vya ajabu, lakini nataka nikwambie hivi, kwa sababu umekutana na neno la leo, kuna asili ya kwenu inabadilishwa, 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 inabadilishwa. Giza ambalo lilikuwepo kwenu ni kwa sababu hukuwa kukutana na neno. Neno linabadilisha hilo giza. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote havikufanyika pasipo hilo neno. Vyote havikufanyika pasipo hilo neno. Na neno ninalokuambia ni neno hili kwamba haujalaaniwa, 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 haujalaaniwa. Wewe sio mwizi, wewe sio kibaka, wewe sio mzinzi, wewe sio mlevi, wewe sio uliyeshindikana. Ni kwa sababu ulikuwa hujakutana na neno. Lakini kwa sababu umekutana na neno, na neno umelipa nafasi ndani ya mioyo yako, ndani ya moyo wako, Mungu anaenda kuibadilisha historia yako iliyokuwa kwa muda mrefu. Kuna watu wanasemaga Kwetu tuna asili ya umaskini. Inawezekana ni kweli, lakini kwa sababu umekutana na neno linaloweza kubadilisha, neno litabadilisha historia ya kwenu. Wewe ni kuamini na kufuata kile nitakachokuelekeza kesho. Unawezekana ukasema kwetu tuna tabia ya ulevi, watu lazima wawe walevi. Inawezekana ni kweli, kwa sababu Zera aliharibikiwa kwa sababu ya neno na Peresi alibarikiwa kwa sababu ya neno. Kumbe neno lililoleta uharibifu, pia kuna neno linaloweza kuleta kuendelea. Na hilo neno kama aliyetamka alikuwa na mamlaka, na sisi pia tupo katika madhabahu ya Mungu. Neno lolote litakaloachiliwa litakuwa na mamlaka ya kubadilisha maisha yako. Kesho tuna kazi moja tu, tuna kazi ya kuomba na kubadilisha chochote kilichotamkwa katika siku ya kuzaliwa sisi, watoto wetu, vitu vyetu, na sisi tunabadilisha kwa sababu tuna hiyo mamlaka. Alafu tutaomba kama kuna spirit yoyote iliyokuwa inafanya kazi kwa sababu ya ile neno, hiyo spirit iweze kukuachia. Baada ya muda tuanze kuona matokeo kwenye maisha yako, kwa sababu baraka za Mungu zitakuwa zinatembea na wewe. Tuanze kukuona wewe uliyekuwa huwezi, sasa hivi unaweza. Wewe ambaye ulikuwa huwezi kutunza fedha, sasa hivi una akiba ya fedha. Wewe ambaye ulikuwa huwezi kuomba, sasa hivi unaweza kuomba. Wewe ambaye ulikuwa huwezi kuacha pombe, sasa hivi unakaa wiki bila kunywa pombe. Wewe ambaye ulikuwa huwezi kukaa bila kusengenya, sasa hivi unaweza kukaa na kuwahubiria watu. Watu waseme kuna nini? Ni kwa sababu tulimrudisha Zera kwenye nafasi yake, na alipotoka tukamwambia mambo ya nguvu yaende pamoja na wewe. Chochote ambacho adui amekiharibu, alichoshindwa kimojawapo ni kuchukua maisha yako wewe. Na kwa sababu hajachukua maisha yako wewe, bado una nafasi ya kurekebisha vyote ambavyo vimeharibiwa, vyote ambavyo vimeharibika. Bado una nafasi ya kurudisha, bado una nafasi ya kuvitamkia, bado una nafasi ya kusonga mbele. Katika mistake kubwa ni kukuacha wewe leo kuweza kuhudhuria hii ibada na kusikia neno ambalo nimekuambia. Na hili ndilo neno nalo nataka nikwambie. Muda wako wa kusimama na kusimamisha vitu vyenye uharibifu umefika mwisho, na muda wako wa kuzaliwa kwa upya umeanza tena upya. Simama kwa miguu yako, chukua sadaka yako. Kesho tutakuwa pia baada ya ibada tutakuwa na mkesha. Mkesha wetu ule wa maombi unaendelea kesho. Kwa hiyo tangazo nadhani litatoka leo. Njoo tuombe. Unakuwa mkesha mzuri sana. Na kesho kuna special package usiku. Kuna special package. Wale ambao wanakuja kwenye mikesha wanajuaga eh? Sasa kesho kuna special package. Sitaki niseme siri. Lakini karibu kwenye mkesha kesho. Na leo usiku saa 3 kuna nini of tongue? Hivi hamna neno la Kiswahili? Alinogi. Tongue of fire au fire of tongue. Kuna tongue of fire, ndimi za moto kuanzia saa 3 usiku. Angalia ukifika nyumbani, ingia kwenye, kuna ile tangazo Instagram ya mtumishi Mariam. Lakini pia kesho kuna usiku wa badiliko saa 3 Yeah. Kwa hiyo pia kesho kabla ya mkesha unaweza kuangalia usiku wa badiliko, afu tuje kwenye mkesha. Mkesha unaanza saa 5 mpaka saa 11 asubuhi. Kwa hiyo tujitahidini tuje kwa wakati, kuna prayer point nzuri za kutusogeza. Ujitahidi, shika sadaka yako. Baba, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa, hakuna Alfa kama wewe. Na wewe ni Omega, hakuna Omega kama wewe. Ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Baba, asante kwa siri kubwa ambayo umeifichua siku ya leo, kwamba tunaishi katika dunia ambayo sio sisi tunaoleta uharibifu, ila uharibifu ulitutangulia kabla tujaja duniani. Na uharibifu umeletwa kwa njia ya maneno.
Yalitangulia hayo maneno mbele yetu kabla sisi hatujazaliwa. Baba, tuna kazi moja tu. Ukasema nimewapa mamlaka yote. Nimewapa mamlaka yote. Katika vinywa vyenu mna mamlaka. Yeyote mtakayemtamkia kuishi ataishi, na yeyote mtakayemtamkia laana atapata laana. Uzima na mauti umeweka katika vinywa vyetu. Baba, tuna kazi moja tu siku ya kesho, kubadilisha mauti kuwa uzima, kuondoa laana kuwa baraka, kutengua kila aina ya neno lenye haki ambalo liliachiwa ama liliwekwa katika ulimwengu wa roho kipindi ambacho nimeletwa duniani, kipindi ambacho wazazi wangu waliletwa duniani. Kama ambavyo laana ya Akani ilimtafuna ni kwa sababu ya babu yake Zera, sio yeye. Means kuna maneno yapo yanafanya kazi kwetu. Inawezekana mama yangu hakutamkiwa chochote, lakini neno lenye asili na kwetu sio kwamba limekufa, linaendelea kunifuatilia.